Kaunti ya Kajiado wanatoa wito wa misaada zaidi kuwakimu katika wakati huu mgumu wa homa ya korona. Hayo yalisemwa wakati walipopelekewa msaada wa vyakula na askofu wa kanisa la Orthodox Andreas Makarios.
Huyu hapa nimemkumbuka.
Korona ametusumbua kwa siku, lakini kwa yote Mungu ametusaidia na hata sisi tumeshukuru. Tunasema tu Mungu awabariki tena masiku yoyote, tukue tu pamoja.
Tunasema asante sana kwa hii grupu ya Father ambaye wametuletea chakula kidogo, lakini kama kungeliwezekana tupate kingine kenye watatuongezea ingekuwa bora zaidi. Lakini kwa hayo yote inasemekanaga kidogo kidogo ni afadhali kuliko kukosa. Kwa hivyo tunashukuru sana, tunasema Mungu awabariki. Mkipata kingine kidogo mtatuongezea, kwa sababu kuna kiangazi, watu wanahangaika.
Mimi nashukuru sana baba yetu Askofu Archbishop Makarios kwa sababu ya kututembelea hapa. Hapa ndio nyumbani, hiki ni kijiji chetu, na tunamshukuru sana maana ya kutukumbuka mara kwa mara. Hatuna kitu tunaweza kutegemea kama mashamba, tunategemea tu mifugo yetu, na mifugo iliisha kwa sababu ya kiangazi.
We are visiting this area here of Maasai. We have been coming here for so many years when there is drought. As I always say, we are sharing it with our brothers and sisters of the Maasai tribe. And we thank God that they are all in good health, and we hope and pray that we will arrange to come again.
Naam, mtazamaji, Kenya inaomboleza kifo cha mzee Abdalla Mwasimba aliyefahamika sana katika uhai wake kama mgani mashuhuri wa mashairi. Mzee Mwasimba aliteka anga za masafa ya redio zetu enzi zake, akigani mashairi kwa ustadi wa hali ya juu na kwa sauti ya kipekee iliyotambuliwa na weledi wa lugha ya Kiswahili katika tasnia ya wanahabari na vilevile ushairi.